Naam, karibu tena katika mwendelezo wetu wa masomo ya tiba asilia, na mimi ni Dr. Mbewa. Basi nikukumbushe usisahau kusubscribe, kulike na kucomment katika chaneli hii ya Dr. Mbewa ili uwe wa kwanza kupata mwendelezo wa masomo mbalimbali yanayohusu tiba asilia. Na kwa siku ya leo nimekuletea hiyo dawa hapo. Hiyo dawa unaiona hapo inaitwa Chababila. Hii dawa inapatikana sana huko bara, Mwanza inapatikana sana hii dawa, lakini pia Tabora inapatikana sana hii dawa. Sasa hii dawa kwa siku ya leo nitakuelekeza jinsi gani ya kuitumia katika mivuto. Uwe mvuto wa kumvuta mtu, kumvuta mpenzi wako, uwe mvuto wa biashara, basi utaitumiaje hii Chababila katika mivuto hiyo. Sasa usisahau kusubscribe. Sasa hii dawa ya Chababila utaitumia katika mvuto, unaweza ukaitumia kwenye kuoga. Utaitumia hii dawa kwenye kuoga, utachanganya na dawa za kuoga unazozifahamu wewe. Lakini hapa nitakutajia baadhi tu ya dawa ambazo unaweza ukaongezea kwenye Chababila ili iweze kukuletea matokeo mazuri katika kazi zako, katika biashara zako, katika mvuto ambao unataka kutumia wewe. Basi ukitaka kuoga, utachukua hii Chababila, utachanganya na dawa inayoitwa Itinginya, utachanganya na dawa ambayo inaitwa Mtifedha, utachanganya dawa ambayo inaitwa Mliliwa, utachanganya dawa ambayo inaitwa Mvumanyuki. Hizo zote utaweka kwa pamoja, utachanganya na hiyo Chababila ili uweze kuzioga hizi dawa. Lakini pia unaweza ukaitumia hii Chababila kwenye kuchoma. Hii Chababila utaitumia kwenye kuchoma. Utachanganya Chababila, utachanganya mkumbulwa, utachanganya na mkumbulwa wadudu wale au kwa jina lingine inaitwa viwavi, utawachanganya kwa pamoja na hii Chababila. Basi utachanganya na kalilila au kalialia, mizizi yake utachanganya humo, utakuwa unachoma hii dawa, utakuwa unachoma. Lakini pia unaweza kuongezea na kasela humo. Lakini unaweza ukaitumia hii Chababila ukaitumia katika mvuto wa biashara, ukawa umeweka kwenye mafuta yako ya kujipaka na ukawa unapakaa ili kuweka mwili wako sawa, ili kuweka mwili wako katika mvuto, ili kuweka mwili wako uwe unavutia na ujitoe katika mabaya yote ambayo wewe unayo ama mwili wako ukiwa umechafukwa. Sasa unaweza ukaichukua hii Chababila na ukaweka kwenye mafuta yako ya kupakaa. Utaweka kwenye mafuta yoyote ya kupakaa ambayo wewe huwa unapakaa. Lakini kama hutojali, unaweza kuchanganya kwenye mafuta ya ashes na ukawa unajipaka. Sasa utachanganya na dawa na utaongezea na baadhi ya dawa humo ili uweze kujipakaa wewe kama wewe. Basi utaichukua hii Chababila, utaweka na itinginya. Ukishaweka na hiyo itinginya, utaweka unga wa mkumbulwa. Utaweka na unga wa mkumbulwa, lakini pia una uwezo wa kuongezea na kasela humo. Utaweka kidogo kidogo, alafu utachanganya kwenye mafuta yako wewe ya kupakaa. Utakuwa unajipaka huku ukiwa unanuia. Kwa sababu hizi dawa za mvuto jamani, tunahitajika kuwa tunanuizia, tunatia nia katika hizi dawa ambazo tunatumia ili uweze kwenda vizuri, ili biashara yako iweze kutoka, au mtu unayetaka kumvuta aweze kuja kwa haraka, ama wewe mwili wako uwe umejisafisha kwa haraka. Basi uwe unanuizia kwamba natumia dawa hii, naomba mambo yangu yaende hivi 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 hivi. Basi utaweka manuizi yako wewe ambavyo jinsi unataka. Hapo ndipo utakuwa unaiongoza dawa katika mwili wako ikafanye jambo gani. Na niseme tu sina la ziada, nitafute kwa namba zangu za simu ambayo ni 0783735792 au 0626 10 40 51 ama 0766 01 48 21. Na namba yangu ya WhatsApp ni 0783 57 0783 73 57 92. Unaweza ukanitafuta kule Facebook kama Dr. Mbewa Tiba Asilia, na unaweza ukajoin katika grupu langu ambalo lipo kule Facebook, ambayo hiyo ni page ipo kule Facebook. Utajoin kule ikiwa una search Dr. Mbewa Tiba Asilia, utaikuta kule page na utaikuta akaunti yangu ya Facebook. Unaweza ukanifuata kule Facebook ukaangalia baadhi ya masomo yangu ambayo huwa natoa ili uweze kujifunza tiba mbalimbali.
Ndugu zangu, napatikana Gongo la Mboto, lakini pia napatikana Mabibo Mwisho. Unaweza ukanitafuta na ukapata tiba mbalimbali zinazohusiana na tiba asilia na maradhi mbalimbali ambayo yanaweza kutibika kupitia tiba asili, na visomo vingi unaweza ukavipata hapa hapa kwa Dr. Mbewa. Basi nikukumbushe usisahau kusubscribe. Nikuombe tu ndugu yangu uweze kusubscribe ili uweze kuwa wa kwanza kupata mwendelezo wa masomo haya ya tiba asilia. Naam, ni Dr. Mbewa katika mwendelezo wa masomo ya tiba asilia. Mimi hapa tena sina la ziada, tukutane tena katika masomo yajayo ili tuweze kujifunza na kuendelea kupata masomo faida mbalimbali za miti shamba, miti ambayo huwa inatupa faida nyingi sana kwa sababu miti yote ni dawa. Shukrani sana ndugu zangu, tukutane kwenye masomo mengine.